E bwana, big up sana kwa kufuatilia Hotmix ya EATV popote pale ulipo hapa nchini Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Big up sana Kenya kwa siku yenu muhimu kabisa. Mimi ni Samson Charles. Sasa moja kwa moja hii leo tutakuwa tukidili na yani tukihusika sasa na watu wa Mwanza. Kwa kweli tukizungumzia Rock City Mall, eneo la biashara lenye mandhari bora kabisa. Eneo hilo ambao director naomba picha zake ni kujuze tu, mimi mwenyewe nimefika mwezi huu, mwaka huu wakati nikiwa likizo mwezi wa 6 bwana. Rock City Mall inatisha kwelikweli, hakunaga popote pale nchini Tanzania kama Rock City Mall, na kikubwa ni mandhari ya eneo hili na uwekezaji wa kibiashara ambao umefanyika hapo jijini Mwanza, eneo la Ghana. Na ukifika hapo, wakati mimi nilipofika pale mwezi wa 6, kwa kweli niling'aa macho kwelikweli. Huku kwetu jijini Dar es Salaam tumekuwa tukijivunia baadhi ya maeneo, lakini Rock City Mall asikwambie mtu, ndio habari ya Tanzania, sio habari ya mji. Na sasa hapa nipo na Anet Shaw ambaye ni company manager wa Mwanza City Commercial Complex Company Limited, ambao wanahusika moja kwa moja na hili jengo unalotazama hapo, Rock City Mall. Na hapo unapopaona hapo ndani sio South Africa, ni Mwanza kabisa. Karibu sana Anet Shaw. Na huo ndio ukweli, kama watu wanavyoona ni kwamba hayo ndio maeneo ambayo hiyo ni ndani ya Rock City Mall, na kiukweli huo ndio uhalisia, si ndio dadangu Anet?
Huo ndio uhalisia wa Rock City Mall.
Yeah. Na tukitazama uhalisia wa aina hiyo, ni kwa nini mtu aje Rock City Mall? Yani kwa kweli, yani kwa ushawishi wa aina gani ambao unaweza ukamwambia?
Yaani sababu kubwa ya kuja Rock City Mall ni sehemu ambayo kuna maduka mengi. Kwa hiyo unakuja unapata huduma zako almost kila kitu unachohitaji. Kuanzia labda huduma za kibenki, supermarket, hata akina mama wanataka kwenda saluni pale kuna hair saloons, pale kuna maduka ya mitandao ya simu mbalimbali kama wanavyoona kuna Vodacom, Airtel,
Mitandao yote.
mitandao yote tuseme iko pale, na maduka mengine ya nguo, viatu, pilika mbalimbali.
Okay.
Ukitaka kwenda sinema kanda ya Ziwa, sehemu pekee kwenye kumbi za sinema ni Rock City Mall. Kuna michezo ya watoto, kuna sehemu za vyakula na vinywaji.
Kwa mfano, okay, nilikuwa naona shoti za watu wanapiga picha hapo. Wale hata upigaji picha manake ni kwamba unaweza ikawa ni sehemu tu ya kwenda kujionea kuna nini ndani ya Rock City Mall.
Ndio. Kwa mfano watu labda wana shughuli kama harusi, wanataka kwenda kuchukua picha ambazo ni special, unakwenda pale, kuna studio ambazo zinatoa huduma hizo pia.
Okay. Na unapozungumzia hivyo na fahari ya vitu ambavyo vinapatikana Rock City Mall, kuna wale ambao huwa wanasema hata huku Dar es Salaam wapo wanasema fahari ya macho.
Yeah.
Kwa sababu unajua mara kwanza kabisa kuifungua Rock City Mall, kila mtu akawa anajaribu tu kufika, anachungulia, anaondoka. Fahari ya macho inaruhusiwa Rock City Mall?
Fahari ya macho inaruhusiwa kwa sababu ni kuanza kwa kuona ndio unashawishika pia kuona vilivyomo na kuwa mnunuzi.
Okay. Okay.
Ndio.
Sawa. Sasa kimsingi kuna wajasiriamali ambao huwa wanatafuta fursa kama hizo za kukaa maeneo ambayo yanaonekana, maeneo yenye mandhari safi kabisa. Sasa kuna nafasi gani pale za biashara za kiuwekezaji? Mtu ambaye anafikiria kuwekeza kwa chochote, unaweza ukampa habari njema akifika Rock City Mall?
Nafasi zipo, bado kuna nafasi za kuwekeza biashara kama za vyakula, bado kuna fursa kubwa. Kuna fursa ya biashara za maofisi, shughuli za ofisi, bado kuna fursa. Maduka ya bidhaa mbalimbali, bado nafasi ipo. Na uzuri ni kwamba sisi renti zetu tunachaji kwa shilingi ya Kitanzania.
Okay.
Na tumepunguza kwa kiasi kikubwa kiasi kwamba hata wapangaji tulionao sasa hivi wa mashahidi kwa kodi ambazo ni affordable. Na nia yetu ni watu wafanye biashara katika mandhari nzuri na wapate faida ili waweze kulipa kodi yao vizuri.
Na ukizungumza hivyo Rock City Mall, wapangaji wenu wanawapa mrejesho gani wa wateja? Biashara inaenda, tunajua Mwanza pale fishi fishi za kutosha.
Ya, biashara inaenda kwa kweli, hawa complain kuhusu biashara.
Okay.
Ndio.
Na mtu ambaye anataka kuwekeza kwenye nini ya sasa, kwa uwekezaji wowote ule anaweza kaingia Rock City Mall?
Sio wowote, kwa sababu kwa mfano kwa sasa hivi kama supermarket tayari tuna supermarket za kutosha. Kwa hiyo fursa ya kuwekeza kwenye supermarket saizi haipo. Cinema pia fursa hiyo haipo. Kwa hiyo mtu anaweza akija pale anaangalia zile fursa zingine zilizoko za vyakula, za maduka mbalimbali, Hizo ndio bado ziko wazi.
Hapo kwenye vyakula, hebu jaribu kufafanulia. Chakula ni biashara inayolipa kwa vyovyote vile.
Ndio.
Ni vyakula ambavyo havijapikwa ama anaweza akajimama ntilie. Sasa na kujimama ntilie katika eneo kama hilo, yani ukifika hapo kama hata haujaoga wewe mwenyewe unajihisi kabisa da, hapa kweli mimi sijaoga. Kwenye kujaribu kujimama ntilie ama kuuza vyakula ambavyo ni vile ni live food wanaita, yani havijapikwa. Ni fursa aina gani?
No, ni vyakula, yani nimaanisha kama restaurant, sehemu za kutengeneza vyakula vya kiwango, kama jile jengo lilivyo, basi vyakula vya kiwango ambavyo watu ambao wanafanya biashara mle ndani, wanafanya kazi mle ndani watapata sehemu ya kula, na watu wengine pia wanakuja kama outing kuja kula. Kwa hiyo hizo fursa zipo.
Okay, na kwenye kuwataka wapangaji mule ndani waendane na maana unajua serikali sasa hivi watu wanasema unaendana na kasi ya rais, ili watu waendane na Rock City Mall, usafi ule wa Rock City Mall, muonekano wa Rock City Mall.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna viwango ambavyo mnampangia mtu ambaye anakuja kujaribu kufanya investment mule ndani.
Kuna viwango finish mtu anakuwa anafanya mwenyewe, lakini kuna standard ambazo zinakuwepo. Ndio.
Kwa hiyo kwa mfano mtu ambaye anataka sasa kuanza kufikiria kwamba pale Rock City Mall nifikeje fikeje, yani hiyo idea ndio inamwingia sasa hivi, unamwambia nini?
Namwambia afike ofisini kwetu, ambazo ofisi zetu ziko ghorofa ya 3 pale pale Rock City Mall, na pia anaweza akawasiliana na sisi kwa simu au kwa email, ambayo email yetu ni info@rockcitymall.com, na simu namba ambayo tunaweza kusema ni hotline yetu ni 0654 17 17 17.
Sawa. Na sasa tukizungumza kwa unataka kuwavunja moyo wale wengine kabisa ambao walikuwa sawa na biashara zao, hebu taje biashara ndogo ndogo ambazo mtu anaweza kafanya ndani ya Rock City Mall kwa mtaji ambao ni affordable kwake.
Biashara ndogo ni za nguo, labda viatu. Pale kuna maduka, kwa sababu renti zetu ni reasonable kiasi kwamba kama unaweza ukalipa kodi ya let's say 400,000 kwa mwezi, 400,000, 450,000, kuna nafasi kwa mtu wa namna hiyo.
Okay.
Ndio.
Kwa kumbe kuna kodi mpaka za 400,000 na 400,000 kwa nusu na
Yeah, 450,000 na kwenda zaidi. Sasa kwa sababu tunachaji kwa square meter, ina maana italingana na eneo utakalochukua, ndilo litasema wewe unalipa kodi kiasi gani.
Okay.
Ndio.
Masuala ya security na masuala ya uendeshaji kama wa umeme na kadhalika, tunajua biashara nyingine ambazo zinaendelea huko, umeme unahitajika. Ni swala ambalo Rock City Mall imejizatiti vipi? Tukianza kwa mfano swala la ulinzi, nilikuta parking
Yeah.
na kama unavyofahamu kila sehemu watu wanapopaki magari yao, masuala ya vipuri, unakuta tu site mila yako hamna na kadhalika. Tuanze na masuala ya ulinzi.
Masuala ya ulinzi, tuna kampuni ya ulinzi ya Suma JKT ndio wanalinda kwa watu, lakini pia tuna CCTV cameras ambazo zinaonyesha jengo zima. Alafu kwa masuala ya umeme tuna standby generator ambayo umeme katika ndani ya sekunde chache yenyewe zinapiki automatically. Na umeme wa common areas unalipwa na landlord mwenyewe, yani sisi tunalipa, wewe tena tunalipa tu umeme unaotumia, na kila duka ina check meter. Kwa hiyo sisi mwisho wa mwezi tunasoma, tunaangalia umetumia umeme kiasi gani, alafu tunakupa bili kulingana na matumizi yako ya ule umeme. Maji tunalipa sisi, landlord ndiye analipa maji, unless uwe na biashara ambayo inatumia maji kwa wingi.
Okay.
Lakini mpaka saizi bado hatujapata tenant ambaye anatumia maji kwa wingi kiasi kwamba alipie maji mwenyewe.
Yes, na huo ndo uhalisia wa unachokiona, na hizo ndo namba za simu ambazo unaweza ukapigia Rock City Mall ukawa kwenye nafasi nzuri nayo ya kuwekeza hapo na kutoka kimasomaso. Asikwambie mtu kuhusiana na Rock City Mall iliyoko jijini Mwanza. Muda mchache ujao tunarudi na kuna mengi tutaendelea nayo, usitoke. Tunavyokuhadithia kuhusiana na Rock City Mall, nina ushahidi wa kutosha kwa sababu na mimi nimefika katika maeneo hayo, lakini kimsingi nilikwenda tu nikiwa likizo, nikaenda jijini Mwanza mwezi wa 6 mwaka huu na nikang'aa macho kweli kweli, kwa sababu kumeumbwa kukaumbika kweli kweli. Unajua unaweza ukaumba kitu kisiumbike, lakini Kumeumbwa, kumetengenezwa, kukatengenezeka ndani ya Rock City Mall. Na ndio maana hilo nakwambia kwamba una kila sababu ya kuwekeza biashara yako ndani ya Rock City Mall iliyoko jijini Mwanza, pale Ghana. Na hivi ukizungumza hivyo, huyu ambaye nipo naye hapa ni Anet, moja kwa moja Show, ambaye kimsingi ni meneja kampuni ya Mwanza City Commercial Complex Company Limited. Hivi hebu tupe anwani stahiki kabisa kwa sisi ambao kwa wale maamuma ambao hawaijui hata Mwanza vizuri. Mimi mwenyewe ndo nilifika mara ya kwanza mwaka huu nikang'ang'aa macho pale kidogo. Mwanza kusafi sana, sio kama yeah.
Yeah. Rock City Mall iko maeneo ya Ghana. Zamani palikuwa panaitwa Ghana Quarters kwa sababu hapo ilipo ndipo kulikuwa na quarters za serikali, na ni barabara inayokwenda airport inaitwa Makongoro Road. Kwa hiyo ni iko kwenye kona ya Makongoro Road na Furahisha, na ni kama kilomita 2 kutoka pale Mwanza mjini kabisa. Yeah, kwenye barabara ya kuelekea airport. Ni jengo ambalo ukiwa unapita ndipo hili daraja kubwa ambalo limezinduliwa, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hutalikosa, ni liko hapo hapo karibu na daraja.
Yeah. By the way, hata ile daraja mimi mwenyewe nilipiga pale picha. Unajua ndugu zangu Wanyakyusa kutoka madaraja mahali wanapiga picha. Sasa kwa mfano katika muktadha wa maelewano, unajua asilimia kubwa wa Tanzania ni wamachinga.
Ndio.
Ukimwambia kitu shilingi ngapi? Ah, nipunguzie, nipunguzie. Hivi kwenye kupangisha pale. Na bahati nzuri wewe tuko hapa ni meneja kampuni. Kwa kweli kuna namna ambavyo huwa mnawatazama watu usoni, bwana mimi nataka hii space, lakini hebu tupige pige domo kidogo utanipunguzia.
Ya, inategemea, bei zetu haziko fixed. Yaani zipo, kuna inategemea na space. Kama kwa mfano mtu anakuja anachukua space kubwa, hiyo tuna negotiate. Ndio.
Kwa hiyo kwa space kubwa mna negotiate.
Kwa space kubwa tuna negotiate. Hata kwa space ndogo kuna flexibility fulani ambayo ipo. Ndio.
Sasa hivi bwana ukipita dada yangu show, ukipita huko mijini sasa hivi kuna stories kwamba bwana watu inabidi waanze kulipa kodi kwa mwezi. Ehe, na watu wanaanza kuchekelea kulipalipa kwa mwezi. Kuna hiyo fursa ndani ya Rock City Mall.
Yaani sisi ndio system yetu Rock City Mall. Pale mwanzoni unapochukua unalipa kodi ya miezi 3 ya kwanza, baada ya hapo unakuwa unalipa kwa mwezi. Labda we mwenyewe upende kulipa labda ya mwaka au miezi 6, lakini system yetu sisi kodi inalipwa kwa mwezi.
Okay.
Ndio.
Kuna namna ambavyo mtu atakuja kuwekeza Rock City Mall mkamshauri bwana, hapa unataka kuuza vipuri bwana, ama unataka kuuza chapati humu ndani hautapata biashara, ama mtu akija nyewe ili mradi mtafune kodi yake.
Hapana, huwa tunawashauri.
Okay.
Na mara nyingi unakuta mtu anataka kufanya biashara, anataka aweke sehemu tofauti na ambako sisi tumepanga, lakini tunamuelewesha kwamba manufaa ya kufanya biashara gani sehemu gani, na mara nyingi inakaa vizuri.
Okay. Naam.
Ndio.
Huduma ambazo huwa zinapatikana pale saa 24 kama huduma, kwa sababu unajua yani ukiona serikali ya uchumi wa viwanda ama ukiona uchumi ambao unakuwa, ni lazima tuwe na huduma saa nyingine za saa 24. Ni zipi ya sasa ambazo zinaweza zikamshawishi mtu aje Rock City Mall?
Sana sana huduma za ATM. Pale tayari kuna mabenki 5 mpaka sasa hivi ambayo yote yanafanya biashara na ATM zao ni masaa 24.
Okay.
Vinginevyo biashara za kwa mfano supermarket, kuna supermarket inafunga saa 5 usiku na yenyewe mtu hata kama umechelewa unaweza ukapitia pale ukapata mahitaji yako. Na huduma zingine za vyakula na zenyewe na vinywaji, sehemu za burudani zinachelewa kufunga, ambao ni kuna pub iko pale pamoja na sinema. Wenyewe wanakuwa wanafanya biashara mpaka kwenye saa 8 usiku unakuta ndio wanafunga.
Yes. Humo ndani yani unaweza ukahisi ni airport, lakini unaweza ukazungumza na wale watu ambao wanafanya sherehe mbalimbali hususan za harusi. Kuna nini ambacho wanaweza waka gain kutoka Rock City Mall?
Labda mandhari nzuri ya picha.
Okay.
Kwa mtu amekuja kufanya sherehe ni mandhari nzuri ya picha kwa sababu automatically anakuwa halipii yeye kupiga picha. Ndio.
Ambaye analipia ni nani?
Ni mtu ambaye hajatumia ukumbi wetu. Ndio.
Ambaye hajatumia ukumbi wenu.
Ndio.
Kukiwa na mantiki kwamba okay, mtu vivyo anaweza kaja akakodi ukumbi Rock City Mall.
Yeah.
Ukumbi kwa ajili ya shughuli mbalimbali, mikutano, harusi, send off, yeah.
Yeah. Na unaweza kudokeza kidogo kuhusiana na ukumbi au mpaka tufike pale?
No, ukumbi ni ukumbi mkubwa ambao unachukua watu mpaka 600.
Okay.
Ndio. Na chaji zetu tunakupa package ya meza na viti 500 kwa milioni 3.5.
Ah, na yale masharti maarufu sana ya chakula na vinywaji unachukulia hapa hapa.
Ndio. Hayo hatuna.
Keki na ndafu hakikisha unachukulia hapa hapa. Kwa hiyo hayo masuala hakuna.
Yeah. Hayo hatuna.
Nilikuta watoto siku nakwenda pale. Bahati nzuri nilikwenda siku ya weekend Jumamosi. Ukiwa na mantiki kwamba kwa wale wazazi ambao wanapenda kuwatoa out watoto wao katika mida ambayo sio mida mibaya, kuna masuala gani ya kiburudani labda za kiwiki ambayo yapo pale?
Kuna sehemu ya michezo ya watoto ambayo kuna michezo mbalimbali ya kwenye maji, ya slide na jumping castles zipo pale, wanalipia lakini.
Ah, wanalipia eh?
Ndio, ndio.
Pazuri kulipia ni muhimu.
Nzuri. Ndio.
Sasa unawaambiaje watu ambao wanachelea chelea kufanya hivyo? Ni kwamba kuna siku watafika pale utakuta milango imefungwa, kama wimbo fulani wa kwenye Tenzi za Rohoni unasema kuna lango moja wazi, kuna siku litafungwa, au sio bwana?
Ni kweli.
Unawaambia nini kwa kweli kwa sasa hivi? Kwa sababu Rock City Mall ndio hivyo inazidi kukua kwa kasi.
Yeah. Kwa kweli kama mtu yuko serious anataka kuja kuchukua nafasi pale asichelewe. Kwa sababu mpaka sasa hivi occupancy rate, yani sehemu ambayo imeshachukuliwa ni 70%. Kwa hiyo tumebaki na 30%, tena pungufu ya 30 kwa sababu ni 70% na point something. Kwa hiyo chini ya 30% ndio eneo ambalo limebaki halijapata mpangaji na kasi ni kubwa. Kwa hiyo kama mtu anataka kuja asichelewe.
Okay. Aha.
Ndio.
Hivi kwa nini mkaamua iwe Mwanza? Kwa nini kampuni ya Mwanza City Commercial Complex Company Limited, kwa nini haikufikiria kwanza Dar es Salaam ambako wengi huwa wanawaza sana?
Ni kwa sababu ya huo mradi jinsi ulivyo. Huu mradi wa Mwanza City Commercial Complex Company Limited ni ubia kati ya mfuko wa pensheni wa LAPF ambaye ndiye mbia mkubwa na jiji la Mwanza. Wakati ilikuwa ni jiji la Mwanza, alafu Mwanza ikagawanyika ikazaliwa manispaa ya Ilemela. Kwa hiyo sasa ni hao wabia watatu. Sasa kwa sababu wenyewe walitoa ardhi na ardhi iko Mwanza, kwa hiyo ndio ikatokea sasa Rock City Mall ikajengwa Mwanza. Vile vile ni kuchangamsha pia uchumi wa kanda ya Ziwa, kwa sababu ndio shopping complex ya kwanza kanda ya Ziwa.
Okay.
Na wapo watu wenye hela kanda ya Ziwa ambao na wenyewe wanahitaji vitu vizuri. Na kama ni kujenga katika karne hii, uwezo ukajenga kitu ili mradi tu, unajenga kitu cha uhakika kwa sababu na kwenyewe kunahitaji kitu kama hicho.
Yes. Na kwa kuwa mmeshaanza kuwaonjesha watu wa Mwanza, kuna wengine gani ambao mtawaonjesha? Kwa sababu kuna hiyo 30% ambayo imebaki kwa ajili ya kupangisha.
Kupangisha. Ndio.
Ikiisha manake MCCCL hii kampuni itaanza tena kufikiria mall nyingine.
Ndio.
Mtawaonjesha watu wa wapi wakae mkao wa kula ama
Hiyo tutawaambia wakati ukifika.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Sasa muda unatutupa mkono hapa dadangu Show, labda kama una la mwisho la kuongea, kwa sababu namba za simu zinaendelea kupita na watu wanaziona. Kama una mwisho la kuongea na watu ambao wanatamani kuja Rock City Mall.
Mimi nawakaribisha waje wafanye shopping, waje wawekeze. Ni sehemu sahihi ya kuwekeza.
Okay. Sawa sawa. Hivyo wewe ushawahi kupiga picha Rock City Mall? Eh?
Mimi nafanya kazi pale Rock City Mall.
Ah, nikajua na wewe unapigaga picha pale.
Hapana.
Mimi nishawahi.
Okay. Ni pazuri.
Ah, okay. Okay, asante sana.
Ndio.
Nakushukuru sana dadangu Annette Shoo kwa kufika. Asante sana.
Asante sana.
Bwana, fika hapo Rock City Mall Mwanza. Mimi ni Samson Charles, Mungu atusaidie tukutane tena siku ya kesho.